Anda, fanyeni utaratibu, mwende gerezani mumtoe Lissu, mfungulie na makamanda wote ambao wako gerezani. Kama nilivyowaambia mwanzo kwamba pale chuo kikuu cha Nyerere pale Kigamboni pale ndiko yuko Polepole. Walimweka pale kwa nyuma, kuna nyumba ambazo, lakini pale panaandikwa usalama wa taifa ndio analinda pale. Sehemu ambapo wanauliwa watu, alafu usalama wa taifa wako kwenye mkenge. Na usalama wa taifa wale wako chini ya nani, ya Abdul. Wako chini ya Abdul na Mafele. Kwa sababu hauwezi kwenda kulinda sehemu ambapo mnajua kabisa watu wanauliwa hapa, wanatupwa baharini, watu wanatekwa, wanawekwa humu. Watu wa Chadema pia walikuwepo pale. Sativa na yeye aliwekwa pale. Roma Catholic aliwekwa pale. Roma Catholic alitekwa na Paul Makonda. Sativa at the same time alikuwepo pale Kigamboni, chuo kikuu cha Nyerere pale. Kwa nyuma hivi kuna kipoli pale. Sasa kwenye kipoli pale kuna bonge la house pale, ndo kuna nyumba kubwa, watekaji wanawekwa kule, wanauliwa kule, kwa sababu ni kama dakika 3 sekunde 3 kuingia baharini, wanawatupia mle. Sometimes hawawapi chakula, wakishakuwa umeshakuwa wiki sana, wiki sana, huwezi kujiweza, wanakunyanyua na kuingiza tu baharini, wanakutupa. Tafadhalini okoeni ndugu zetu, nendeni kwenye gereza, vunjeni magereza yote. Msikubali kurudi nyuma. Mkirudi nyuma tayari jamani. Wamesema kuna sura za watu wameziona kwenye mitandao. Msikubali kurudi nyuma, lazima tufukuze hii serikali ya sasa hivi ya Samia, ya dikteta, ya muuaji, ya muiba mali za wananchi, ya mtekaji na kadhalika. Kila kitu mnajua, siwezi kuongea sana. Zaidi sana ninachowaombeni sana wananchi, huyo shetani ibilisi lazima atoke madarakani. Kwa wakuu wa mkoa yote, akiwepo Chalamila. Chalamila amekuja kutupiga biti, utadhani katukojoa sisi. Huku naye ni muuaji, lakini ni yeye timu mtandao. Mkamtoe Polepole tafadhali, ni pale Kigamboni pale chuo kikuu cha Nyerere pale, mkamtoe Polepole haraka sana. Hakuna kulala, ni kuunga tela, wamwambie mwenzio, mwenzio amwambie mwenzio, ni kuamka, ni kuunga tela, muwe na maji. Na kama kuna wafanyabiashara wote wanaofanya kuuza maji hapo barabarani, tafadhali mwape watu maji bure bila kwa Mwijaku ilipo ni ya kwenu, nyumba ya Mwijaku au manguruwe wote, huyo Queen si Queen Darling sijui nani. Kuna huyo Kenya ametusaliti mwishoni mwishoni, mnamjua, sitaki hata kumtaja jina lake kwa maneno zake, mshenzi baridi huyo kabisa. Tafadhalini sana, Mwijaku mkimkamata, yani mumuingize miti, matako yenu, matako yake halali yenu. Miti inamfaa kabisa, mshenzi baridi kabisa huyo. Haoni Baba Levo huyo sasa hivi anapigania na yeye, japokuwa anapigania msenge baridi na yeye make zake. Haoni kama amejitoa mhanga, naye amejitoa mhanga huko Kigoma, afu yeye anakuja kwenye mabaki Kisenge. Tafadhalini sana makamanda, hakuna kulala. Mkilala tumeisha, mkilala tumeisha. Ni kusonga kwa kwenda mbele mpaka Ikulu. Nyumba zote za viongozi ni za wananchi. Na kiongozi polisi wote asije kutupangia kwamba mwisho ni saa 1 kutoka nje. Wewe sio baba yetu, sio mama yetu, wewe ndio mnafika mkuu. Na huko matakoni mwa Samia, na wewe tena umemtia Samia kumanyoko. Umempiga miti ndio. Kama Kikwete anavyompigaga miti pamoja na Paul Makonda. Kwa hiyo chini kutupangia si wananchi mnafanya nini? Mbona mjakamata wauaji kabisa kina Mafela, kina Muliro? Abduli kakimbilia nani? Hapo Dubai. Sana wapenda sana amekimbia Dubai. Afa anawachia msala washenzi wakubwa kabisa. Sasa hivi mpaka kieleweke, CCM toke madarakani, hatuwataki. We said hatuwataki. Wananchi tafadhali, makamanda. Nchi ni ya kwako wewe, nchi ni ya kwangu mimi, nchi ni ya sisi wananchi. Kuburuzwa buruzwa kiboya boya haiwezekani. Tuabuzwaje kiboya? Alafu anakuja huyo kenge mara mbovu kabisa Samia, nyoko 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 nyoko, we shetani. Nywi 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 nywa nywa tukuta huko kwa mara mama. Hey makamanda, mambo, habari zenu, good morning. Jamani, kiwake kiwake mpaka Ikulu. Kiwake mpaka Ikulu. Au kenge wote watoke madarakani. Kiwake mpaka Ikulu, mwende Ikulu, nyumba za Paul Makonda Arusha, za Da, za nani, zote ni za wananchi, za Muliro, za Mafele, huyo kenge mweusi kabisa muuaji ambaye ni takataka ya jamii, za Kikwete, za Ridhiwani, za Mama Salma, hizo zote ni za kwenu. Nyumba za huyo mshenzi kabisa Ibilisi Samia Suluhu Hassan, wewe ni shetani. Umeleta machafuko Tanzania. Tumekaa zaidi ya miaka 60 ya uhuru, hakijawahi kuwaka, unatuletea mambo ya kisenge kipumbavu. Ninaombeni sana wananchi, tafadhalini, hakuna kulala.
Polisi yote anayesema kwamba mwisho si saa 12 kunini asitupangie. Hao ndio wauaji ambao ni wanufaika wakubwa. Shetani ibilisi kabisa huku manaza. Jamani, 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 mahakama zote ni za wananchi. Wamebamaza ndugu zetu pale, mahakama ilikuwa chini ya Kikwete. Kikwete ndo ana mahakama ile pamoja na Samia, we shetani ibilisi kabisa, kina Muliro, kina Mafele. Wamewabamaza, wanapiga mpaka Chadema bila kosa lolote. Jamani, mahakama hizo naona kama zikipata kiberiti itapendeza sana. Mahakama zikipata kiberiti zitapendeza sana jamani. Oili mnazo na mnatamba nazo. Mahakama ni za wananchi. Kwa hiyo mnaweza kufanya vyovyote. Kenge yoyote, nasema tena, kenge yoyote. Nyie polisi mavi, msije kuninyamazisha. Tena nyie kabisa ndio kabisa nakata mapunye. Kumana zenu kabisa fala nyie. Mnajua mmefanya ndugu zetu, ndugu zetu wote waachiwe, wakiwa kuachia kwake ni nyie wananchi mnatakiwa mwende mpaka gerezani. Ni kuandamana kwenda mpaka kwenye magereza kwenda kuwafungua wananchi wote kuanzia mikoani mpaka kuanzia da mpaka mikoani. Mwanza, Arusha, Kigoma, Mbeya, Iringa, popote pale. Tafadhalini mkimwona Paul Makonda, sidhani kama hicho kichwa kinahitaji kukaa kwenye mwili. I said kichwa cha Makonda hakitakiwi kukaa kwenye mwili. Makonda ni jangili, muuaji, tapeli, ibilisi mwingine. Sasa basi, Kikwete, Kikwete mapunye yako, mapunye yako ni ya wananchi. Salima anatakiwa kutomba mbele yako kumamako. Liziwani mumfile bila kumwangalia usoni, mvue nguo. Wavuliwe nguo, yani wake zao, watoto zao, kubana zao ni mafala ombwa kabisa. Wametubamaza vitoto vya Samia hivyo. Linasimama kwambia tunanunulia makaburi kumamako, tunaje makaburi msenge mara mchafu. Afu mamaka anambia mimi nitajaza majeneza, wanaongea vitu vya kisenge. Ha? Yaani rais ongea vitu vya kipumbavu kumamako. Nitawapiga mimi generali, wewe generali nyunyunyu nyonyoa kumara mamako tunakujia hewani. Kama mnavyojua mitandao yote imezimwa jamani. Hamwezi communicate na mtu yoyote. Hilo tulitoa tahadhari mapema. I think mlimuelewa, hata Mange Kimambi aliwaambia kila kitu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba jamani simpati ndugu yangu, simu inakuwaje, imefanyaje? Mitandao imezimwa mpaka Zanzibar. Wazanzibari kibao umekuja DM anasema jamani waambieni hawa kenge wafungue mitandao, otherwise hizi ndio hasira zingine wanazotupa nyingi sana. Fungueni mitandao nyie kenge. Mnazidi kusababisha balaa. Fungueni mitandao TikTok, fungueni WhatsApp, fungueni mitandao watu waendelee communicate. Ibilisi kabisa nyie. Mnaenda kusema mitandao kwamba ndio mnataka kuwazima wananchi. Walishajiweka sawa, tulishawaambia kabisa kwamba mitandao itazimwa. Kwa hiyo kama umpati ndugu yako, umpati unajua sema anakokaa, inabidi kwa mwangalie anakokaa, mpitiane, muingie barabarani mpaka Ikulu. Kwa wakuu wote wa mikoa nimeshasema. Magereza mikoani, mikoani msituangushe, mikoani nyie. Kama mnakalia ambao tafadhalini jamani mikoani. Hebu nyanyukeni tafadhali. Mnyanyuke wote, wakina mama, kina baba, mabibi wote barabarani. Wakuu wenu wa mikoa wamewabamaza vibaya, hao wakuu wa wilaya wamewabamaza vibaya, hao manini sijui wa nyumba kumi, sijui mabarozi nyumba kumi, siwajui katakataka. Kuna yule Kilema wa Kisarawe, mumvunje kabisa Kilema wa Kisarawe na mke wake. Tena mumtombee mke naye anaangalia, mshenzi kabisa yule.